Nimeamua kuja kujiandikisha nyumbani kwa sababu hapa ndio nyumbani mimi, na nimeshakuja rasmi hapa. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na ndio maana nimeona nije ni saini nijiandikishe mimi pamoja na mke wangu, na ndio maana nilipochaguliwa kuwa rais nilisema kwamba yale yote aliyeyataka baba wa taifa ni lazima niyatimize. Mwaka 73 aliamua baba wa taifa kupitia chama chetu cha Mapinduzi kwamba makao makuu ya Tanzania yatakuwa Dodoma, na akaamua makao makuu na Ikulu itakuwa Chamwino. Na ndio maana ndugu zangu, mmekuwa mkiniona kila mara ninakuja hapa. Palikuwa tunasubiri makazi yangu yamalizwe kujengwa vizuri, lakini sasa hivi yako kwenye hatua za mwisho. Mimi nimeshahamia hivyo hivyo. Hata na leo niko hapa hapa. Ninachotaka kuwaeleza swala la maji, ninafahamu kuna tatizo la maji, kuna tatizo baadhi ya vijiji kama alichokizungumza yule mama, kuna matatizo ya umeme, changamoto zipo, na ndio maana nimehamia hapa. Changamoto hizi tutazitatua pamoja. Palikuwa na matatizo na viji barabara, tumeanza kuweka lami, tumeanza kuweka mpaka taa hapa. Mmenielewa jamani? Tunajenga hospitali, tunapabadilisha Chamwino pawe kweli makao makuu. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwahakikishie watani zangu Wagogo na Watanzania wengine walioko hapa, mimi ni ndugu yenu, mtoto wenu, mlinichagua mkanipa kura nyingi sana. Haya ya kuhamia hapa ndiyo nimeshafika. Haya mengine ya maji na kadhalika ninayoyanywa mimi maji na ninyi mtayanywa hayo hayo. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu wa kuhakikisha swala la maji hapa Chamwino linamalizika. Ninawashukuru sana.